Okay, mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri na big surprise. Very excited. This guy is really Hi, what's up, man?
Yeah. What's up?
Cool. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Una height ya kiasi gani?
Futi 7 na inchi 5.
Futi 7 na inchi 5.
Yes.
Usiku kitanda chako kina urefu ukitaka kulala kitanda chako kina urefu wa kiasi gani?
Kitanda changu kikubwa special order kina futi 8 kwa 6.
8 kwa 6.
Yeah.
Unapenda kulala ukiwa umenyooka au unajikunja?
Whatever mimi nalala nikiwa nimejikunja, nimenyooka, whatever nalala.
Mara nyingi watu warefu huwaga, ili uweze kumaintain mwili unaangalia lishe na mazoezi. Kwako wewe ikoje?
Yeah, mimi mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, ndio maana niko hivyo. Ningekuwa sifanyi mazoezi ningekuwa very lazy. Pia ningekuwa napata shida labda hivi na nashindwa kumove kutembea, kwa sababu ukishakuwa tallest man, maana mimi tallest man, ukiwa mtu mrefu sana aliyepitiliza, miguu huwa inazidiwa na uzito wa mwili wa juu. So kama ufanye mazoezi huwezi kusurvive. Ni lazima ufanye mazoezi ili uweze kubalance mwili wako.
Na unawezaje kwa kubalance ya diet yako, balance diet yako ikoje kwako wewe?
Mimi na huwa niko makini sana kwenye utumiaji wa vyakula. Mfano najua nikifanya mazoezi fulani natakiwa nile chakula fulani. Sipendi vyakula sana vyenye mafuta, ndio maana naweza kumaintain mwili wangu. Body fitness yangu inakuwa nzuri sana. Yes.
Mazoezi gani ambayo unapendelea sana sana kufanya asubuhi na jioni?
Mara nyingi huwa napenda kufanya mazoezi ya viungo, napenda sana kupiga push up, mazoezi ya sit ups. Sit ups ni mazoezi ya tumbo. Kwa hapa nilipo nimekomaa, nimekatika.
Six pack.
Yeah, six pack.
Safi sana. Na mara nyingi tumezoea kwamba watu wenye urefu waga wanashiriki sana kwenye basket. Kwako wewe interest yako ya basket ikoje?
Mi basketball watu ambao wasiofahamu, kuna baadhi wananifahamu. Nimecheza basketball kwa muda wa miezi 10. Ah, no, miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10 pia kupitia basketball ndio imenisomesha mimi. Nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo kipaji changu ndio kimenisomesha. Na niliwahi kwenda Marekani kwa sababu ya basketball.
Shuleni umesoma wapi wewe hapa kwa Tanzania?
Nimesoma Lord Baden Powell Memorial High School, iko Bagamoyo, Mapinga mbele kidogo.
Ah, yeah, naipata hiyo.
Yes, nimesoma hapo.
Okay. Kwa mfano kama hapa upo kwa ajili ya kampuni gani ambayo unaiwakilisha?
Mimi ni balozi wa Property International Limited kama unavyoiona hapo juu, hii kampuni yetu. Hapa sisi shughuli zetu tunauza viwanja na kukopesha viwanja. So tumewaletea Watanzania fursa ambao wanakuja kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa sababu tuna ofa. Ofa zetu ni nzuri kabisa. Tunakopesha viwanja mpaka miezi 15. Maanake ukinunua kiwanja cha milioni 3 unalipa 20%, then 80% unalipa ndani ya miezi 15. Ukigawanya kila mwisho wa mwezi unakuwa unapeleka kiasi fulani.
Yeah.
Mteja akishamaliza kulipia pesa yote ya kiwanja, tunamkabidhi hati miliki ya kiwanja, kiwanja kinakuwa cha kwake.
Na hiyo hakuna zile drama ambazo tumezizoea kwamba wauzaji viwanja mara nyingi unaweza kukatia hela unalipa kidogo kidogo, mwisho wa siku kwenye upande wa hati inakuwa story. Kwa nyinyi vipi?
Ya, hizo drama sometimes zipo kwa baadhi ya makampuni, lakini kampuni yetu ni kampuni kubwa sana, ndio maana inaitwa Property International Limited. Ni kampuni ambayo haina longolongo, ni kampuni iliyokamilika kwa sababu hata juzi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, alikuja kututembelea. Maanake anaifahamu vizuri Property International Limited. Tuna miradi mizuri na miradi mikubwa zaidi. Sisi hatuna viwanja vya mchongo vidogo vidogo, sisi tuna maeneo makubwa sana, makubwa sana ambayo tunaweza kuyamiliki na kuweza kuwakatia watu ili kila mtu mmoja aweze kumiliki eneo lake la kujenga. Yeah.
Na kuuliza swali la kizushi, upo kwenye mahusiano au la?
Mahusiano niko nayo.
Height yako mtu wako ikoje?
Demu wangu amenifika kiunoni, anafikia kiunoni.
Level gani kwa mfano kama hapo?
Kiunoni hapa kwa hii kiuno.
Au kama mimi?
We mrefu.
Acha masiara.
Yaani we mrefu.
Kwa mfano kama nani hapo labda naweza kumchukua au kama cameraman.
Mfano yeye kama huyo dada huyo.
Brother, nisaidie kumshika kamera, unajua kumuonyesha kitu hapo. Mshike kamera. Usistop, usistop, usistop. Njoo. Okay. Mfano kama huyu height yake anakulinganisha vipi?
Kama huyo ndo girlfriend wangu.
Eh?
Ndo girlfriend wangu.
Size vipi?
Yeah, size hivi.
Na bana unatupata full eh? Ni kwa maana nataka kuonyesha kwamba huu ni mfano wa mpenzi Wa my brother. Jina lako ulisema nani?
Mimi naitwa Julius Charles au mitandaoni, kwa mfano Instagram napatikana kama The Giant Julius, TikTok kama mtu mrefu TZ.
Eh bwana, nipo na mtu mrefu TZ. Ukiangalia huyu ni brother Julius. Mahusiano yake kama unavyoona, yeye mwenyewe kitanda chake ni futi 8 hapo anapolala, lakini mahusiano yake ana mahusiano na mtu ambaye mwenye height mfano kama huu.
Yes.
Hasa utaimagine kwamba urefu ile comparison ikoje, kwamba haimaanishi kwamba kuwa mrefu kwamba usiwe na test ambayo unaitaka wewe. Umeona bwana?
Yeah, of course, of course. Kwanza hawa dada zetu wenyewe, wanawake wenyewe wanapenda wanaume warefu.
Kabisa, kabisa.
So, na sisi wanaume warefu tunapenda wanawake wafupi.
Yeah.
Ukiona mwanamke anayekufikia kiunoni, mkiwa hata mnatembea pamoja, mnafanya vitu pamoja, mkiwa mnapendeza, watu wenyewe wanafurahi. Yeah.
Mambo vipi dada?
Ha, safi.
Uko poa?
Uko poa.
Umependea nini unachokiona mbele yako kwa brother?
Mungu wangu, we, mimi napenda tu urefu wake.
Umependa tu urefu wake. Njoo basi kisogee, mbona nakimbia?
Eh.
Kitu gani ambacho wewe umekizoea kwa mwanaume lakini brother ana maintain mazoezi, ana maintain lishe, ana maintain kila aina, hajapungua, haja nini. So hivyo kama mimi six packs muscles zimekaa vizuri, wewe unaonaje kwako wewe? Au unahisi kama kapachikwa hivi so yeye?
Bana au chini kaweka nini?
Brother, hebu nionyeshe chini laba, muonyeshe chini laba. Mimi navaa 45, navaa 45 mpaka navaa 45 mpaka wewe unavaa na size ngapi?
Mimi navaa namba 53.
53.
53.
Ina maana unachongesha.
Viatu vyangu ni special order, kwa Tanzania havipatikani. Hivi mara nyingi unaagiza China, Marekani ndio huwa vipo.
Unapendelea raba gani au Air Force au design gani sana sana?
Napenda raba ambazo ni simple kama hizi Air Force navaa, Adidas, Nike navaa.
Hebu nionyeshe kidogo, onyeshe raba hapa brother. Onyeshe raba. Hii ni namba 55. Umeshaelewa eh? Tupige zetu full hapo.
Basi tena.
Bana, nikushukuru sana my brother Julius.
Poa poa blaza, mimi nawashukuru sana. Pia ningependa kumalizia kwa wale ambao wanahitaji tufanye kazi, kwa sababu mimi pia ni mwigizaji, niko kwenye tamthilia ya Uba, nafanya pia video na wasanii wakubwa kama Rose Muhando Secretary jana nilifanya. Kwa hiyo naambia wasanii wote waje tufanye kazi na makampuni pia, as ambassador tunaweza tukafanya kazi, tukafanya matangazo, tukafanya promo, yeah, kwa sababu na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji tufanye kazi, nitafuta muda wote niko available.
Mimi nitakuandikia namba ya brother Julius, lakini for business njoo kama unahitaji ambassador, njoo kama unahitaji mwigizaji, yeye yupo na fit vote. Nafikiria vile vile mmeona tamthilia ya Huba yumo ndani, lakini vile vile ni balozi au mwakilishi wa kampuni ya uuzaji viwanja. Nikushukuru sana. Mimi nataka tuseme kitu kimoja. KM Media 5 5.